Njo kwenye bamasere balianza ingilia mkova ya kwanza kwanza, wakasema he, mimi ndiye nitazaa nini Masia, mimi ndiye nitazaa nini mkombozi wa dunia. Bote wakaenda wakajifungia mshambre, wakasema kama Masia iko natafuta roho iliyopondeka, roho iliyonyoka, ndio itazaliwa ndani yake.
Amen. Amen. Amen.
Wakaenda kujifungia mnyumba, sababu ile watawa wajifungia kwa Katoliki kwa koro.
Amen. Amen.
Asema mtawa ni mtu mwenye alivala manguo za mweupe akajifungia kwa nyumba yake.
Amen.
Sio kweli, mtawa ni mtakatifu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtawa ni mtu mwenye alimpa Yesu maisha yake, akasema kwamba mimi nitaishi utakaso, sitafanya dhambi na sitasema vibaya na sitatembea katika njia zisizokuwa sawa. Ndio mtawa ule.
Ni kweli kabisa.
Lakini Wakatoliki wakawaambia sisi madada mazuri, madada mapie, mkivala makazo meupe, mwana mjifungia mshamba la priere, mwana ndio Masia atazaliwa na ndio anabajilia. Kumbe Mungu yuko tofauti na mawazo ya wanadamu. Ya wanadamu.
Mwanadamu.
Mungu atusaidie sana.
Milele amina.
Maria kwenye iko yeye hana hitaji wala haombi chochote kile. Anajua tu kama mimi najua kwamba nilifunzwa njia ya kumwogopa Mungu na kutembea utakatifu wa neno la nani? La Mungu. Anaikana tu kwenye iko malaika kakuja. Nini nakuleta huku mama? Nimekuja kupatia habari. Habari. Niambie basi habari gani umeleta? Kwanza nakupa kwanza salamu kwa sababu umepewa.
Amen.
Umepewa.
Amen.
Malaika Maria akasema salamu hii mbona sielewe? Mbona sikomprendre? Njoo ae hivi. Akamwambia usiogope Mariamu. Twende msomaji, twende shuka.
Inaendelea kusema hivi, malaika akamwambia usiogope Mariamu,
Twende. Malaika akampa moyo, akamfariji, akamwambia Mariamu, usiogope chochote kile. Kwa sababu gani? Twende.
kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Makofi na vigelegele kwa Yesu Kristo.
Amen, amen kabisa. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Aseme Mariamu, usiogope juu hii ilikuwa hitaji ya wenzako, lakini Mungu amekupendelea wewe akupatie hayo. Ase Maria, msifadhaike. Maria, msiwaze vya mingi mkichwa yako. Hawa wenzako walikuwa wanakililia kikiumbe, lakini Mungu amesema kwamba wewe tu ndio lazima utafanya nini? Utakizaa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa wewe nikwambie hivi, wakati Mungu alitembea katika mataifa yote, madhehebu ziko nyingi na madhehebu wote wakusanyika kwa sehemu moja tu zipate kuzibakilisha dunia nzima. Tuni mingi. Neema ya Mungu kaza logoti. Frere Mabel alikuwa msevisi, nilikuwa msepaki, wapi na wapi. Fulani pale alikuwa mu Assemblée de Chrétiens kama Abranamiste. Huyu alikuwa Adventist. Tukikutana naka wa. Kumbe neema iko inalogota hivi. Inakunyangula, inanyangula na ule, inanyangula na ule, inatukutanisha pamoja. Tunaita sote kanisa la mwili huyu mmoja.
Moja.
Kanisa la nani? La Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Sio kwa sababu tulikuwa tunajuana, hapana.
Hapana.
Sio kwa sababu tulienda kusomea fasi moja, hapana.
Hapana.
Lakini neema iende kutafuta huyu na huye, wakatukutanika sote tuko katika fasi moja kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Milele amina.
Ndio maana huyu Maria naye wakati alipewa salama akawaza, mekoma mbona sikomprendre salamu inaweza pia namna gani? Malaika akamwambia usiogope Mariamu, kwa sababu kuna kitu cha msingi kia maana umepewa kiliko tofauti na ya wenzako. Na ya wenzako. Umejaliwa nini? Neema. Twende msomaji.
Endelea kusema hivi, tazama utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume.
Twende. Aseme tazama wewe Mariamu, neema yenyewe umepata, utachukua mimba. Akaanza kuwaza mimba tena. Cha neema za hizi bandugu. Bandugu, tuambiane tu kweli. Ingekuwa ulikuwa karibu Maria, ingekuwa ugonjwa ulikuwa tu yeye. Hauna mwanaume na hauna promesa ya kuolewa kesho. Wanakuambia tu utachukua mimba. Ungesema eh? Ungesema ai.
Nashindwa.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Lakini wanamwambia usiogope Maria, usipate shaka hata kidogo, utabeba mimba na utazaa mtoto. Maana mtendea utazaa na mtoto wa garso. Na jina lake tunakupa. Kumbe mwenye alifunua jina la Mungu wa kweli sio mwanadamu, ni malaika. Jua alileta jina la Mungu. Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Utachukua mimba, utazaa mtoto wa garso. Hapa kusema fi pardon. Utazaa mtoto wa nini? Wa garso, na utamwita jina lake Yesu.
Kristo.
Kama akamwambia hivyo malaika, hii jambo ananiambia inaweza wezekana namna gani na wakati sijue hata mume ndaweza? Wenyewe dada, Mungu atuhurumie. Hamchungie tena, muulize Mungu. Mwanapenda tu. Wengi kwa ujua waliletea tu habari. Ukienda kwa Yusufu na mwambia Papa Yusufu. Marhaba. Tushakuwa autorize na Mungu ye peke.
Kweli.
Alishasema ndani mwa mimba sasa nitosha hayo. Kama haiko wewe Bwana yangu.
Ndio.
Dada, acha neema kusemee wewe usiseme.
Ndio.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Amen.
Acha neema ikuchumbie wewe usichumbie.
Ndio.
Kweli.
Sasa ndio unaweza kuwa message sali bonjour koma saba ishakuwa nyimbo.
Bandu.
Unalalaje? Unalamkaje? Unaendeleaje? Una bado mpaka uweze kukutana tunaanza kumaliza ma message mu vitu vyenye havina maana.
Ah.
Maki wewe ndio ulishaanza tafuta neema haikutafutie tena.
Tena.
Mungu atusaidie sana.
We.
Dada Mariamu alitulia akasema, mie sijui kama itawezekana kwa sababu sina mwanaume, sina promese ya mwanaume. Ingawa kwa sababu mara mingi muuchumba muko mashaka. Vrai ou muuchumba muko nini?
We. Masha.
Maria alijua ya kwamba mimi nilifunzwa kwamba kabla sijaolewa na mume wangu siwezi kumjua. Sasa unaweza niambia namna gani kama nitachukua mimba na sijue nani mwanaume? Sasa mimi sijui mwanaume, nani mwenye nazala naye? Ye alijua Yusufu yuko pembeni, ni mpenzi, ni mchumba, lakini bado hawajaruhusiwa kufanya nini? Kufanya hatua ya kupata mtoto. Sasa unaweza niambie napata nani mtoto? Namna ndampata msanse gani? Malaika akamwambia usiogope. Hii haitakuwa kwa akili yako wala kwa mawazo yako wala Yusufu. Roho Mtakatifu atakuya kwa kivuli chake anaikala mtumbo yako. Uniambie tu hivi, pangeweza kuhadisia hayo hivi. Ungemsikia kanamna gani? Ingewezekana namna gani? Usikie tu mara ewa vya Mungu viko tu metafiziki. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vya Mungu viko otelea ndani zetu, vinatambuka sana na sana mawazo yetu.
Ndio. Sana.
Ulisikie tu nguvu za Roho Mtakatifu zitakushukia, unazala mtoto.
Bandu. Toto.
Uniambie bado, hata leo hii muujiza inafanyika, hata leo hii muujiza inafanyika, mamingi hatutaiamini, mamingi hatutaiamini, sema bomu haiwezekani.
Andu kweli.
Tena fulani akituambia tu tena leo rudishi, akituambia bandugu, niko na mimba, basi sijui mimba ni ya mwanaume na hata na napo yake yote vya mwenye vina exist.
Nine. Ah.
Tutasema po kuna mwanaume mwenye tu lazima alikupa ile mimba, lakini ya Maria vilikubalika na watu wakasema amin.
Bongo. Ndio. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Wewe sasa nikwambie habari za abi aliyejaa neema ni nani?
Amen.
Huyu mwenyewe niko nakufundisha neema ni papa mmoja hivi, ni jeune garçon mmoja hivi, mwenye afikie kwa miaka yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huyu jeune garçon ni jeune responsable, jeune papa tu mwenyewe anasema jina langu mimi naitwa nani? Neema.
Kweli.
Kitabu cha Yohana 1:14 mpaka 16, unaweza mate.
Kitabu ni cha Yohana. Tunasoma kitabu cha Yohana 1:14 yake mpaka 1:14 yake inaleta maana kusema, naye neno alifanyika mwili.
Ubarikiwe. 14. Twende. Twende. Aseme huyu neno. Unisikilie vingine viko hapa. Kwa ndugu. Biblia iko maneno magumu sana kuelewa. Neno. Neno, sio parole. Neno akafanyika mwili. Neno. Bandugu. Neno parole ikafanyika mwili. Kivipi? Neno yako wewe ivae mwili kwa kuone njoo wewe. Sasa uniambie kweli vya Mungu viko vya yuru sana. Maana ukipenda vya leo vya Mungu utaruka lazima. Neno akafanyika mwili.
Kuna wengine wanatuambia kwamba labda kuko Mungu Baba na kuko Mungu Mwana. Mais huyo neno, au commencement c'était la parole. La parole était avec Dieu et la parole était Dieu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwanzo kulikuweko neno, neno alikuwa kwa Mungu, neno alikuwa Mungu. Separe wale watu tufanye kwa watatu. Separe wao tuambie ni watatu mzase gani? Neno alikuwa kwa Mungu. Yes, kia parole kila mtu anakuwa kwake. Si ndio? Na ule neno alikuwa pamoja na Mungu. Eske ni bongo? Parce que kila mtu anakuwa na neno yake pembeni yake. Kuna hivyo.
Ndio.
Kisha ule neno alikuwa yeye peke yake nani? Njoo Mungu. Sasa uniambie wengine, wale wengine wote walikuwa wanacheza sene gani nao jua kutanike kuko mama. Sasa hakuwezi kuwa baba bila mama. Inawezekana?
Hapana.
Baba haiwezi onekana mimi baba fulani hatujui mama yake na fulani koma explique.
Ah.
Maki aliko vya Mungu. Lakini mimi napendaga sana Biblia, kitabu cha Ibrania sura 7 mstari wa 3 nasema huyu mwanaume Yesu Kristo hana baba, hana mama, hana mwanzo wa siku na hana mwisho wa siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake huyu ndio mwanaume mwenye tunaongelea habari yake, ndio alikuwa kwa neno, alikuwa pamoja na Mungu, na neno alikuwa kwa Mungu peke yake.
Amina kabisa. Amina kabisa. Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa huyu neno ndio anakuja kuvala sasa mwili.
Amen.
Anaanza kujiita mwana. Mimi napendaga sana. Kwani Mtume Paulo alikuwa na revelation ya mingi ya parole. Hakuna mtu aliyemtuma, lakini mwenyewe alijituma. Akakamata namna ya mtumwa ambaye hawakumpatia aseme tunakufanyia mtumwa. Akakamata mwenyewe, ndio Biblia inaniambia, akakamata namna ya mtumwa, akajivala mtumwa yeye pekee, akasema mimi naenda kudunia nigomboe mataifa yangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Shuka msemaji.
Inaendelea kusema hivi, akakaa kwetu
Twende. Ule neno wakati alivala mwili hangeikala na sisi wakati angali muro, hatungemuona kana hatungejua matendo yake makubwa, lakini wakati alipovaa mwili, Bwana Yesu asifiwe sana, ndio akaikala pamoja na wanadamu, akakaa kwetu.
roho. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Neno akakaa kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kajitokeza kwa wanadamu, akakaa nao, hawakumtambua, akafanya miujiza kati yao, hata hivyo hawakujua Yesu ni nani.
Hata hivyo
Ndiyo maana wamoja wakamwita Eliya, wengine nabii na wengine Beelzebuli.
Kweli kabisa.
Ndiyo maana wamoja wakamwita Eliya, wengine nabii na wengine Beelzebuli. Huyo Yesu huyo mwanaume, huyo Yesu ni nani? Huyo Yesu ni nani? Nikatamani kujua. Huyo Yesu, huyo mwanaume,
huyo Yesu ni nani? Huyo Yesu ni nani? Nikatamani kujua.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huyu mwanaume Yesu Kristo alikuwa amevaa mwili akakaa pamoja na sisi. Twende msomaji wangu.
Nasi tukauona utukufu wake,
Na sisi tukauona utukufu wake,
utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
aseme utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba. Amefanya nini?
Amejaa neema na kweli.
Makofi na vigelegele kwa Yesu Kristo.
Amen kabisa.
Aseme huyu mwanaume huyu mtu alikuwa amejaa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alikuwa amejaa vitu viwili vya msingi vya kanisa. Alikuwa amejaa neema na nini? Na kweli. Na vyote hakuvijaa yeye kwa faida yake, lakini alivijaa kwa faida ya nini? Ya kanisa lake, bibi harusi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Akaonekana amevaa mwili. Wakati alipokuja duniani alikuwa amekuja na vitu viwili vya maana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alituletea shie neema, akatuletea na kweli, ili tuwe na uzima wa nini? Wa milele. Shuka msomaji,
Inaendelea kusema hivi.
twende.
Yohana alimshuhudia akapaza sauti yake akasema,
Yohana ndio mwenyewe alionekana temwe ukia temwe kwanza huyu mwana. Twende.
huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba
Aseme huyu ndio mwenyewe niliwapatia habari zake ya kwamba
ajaye nyuma yangu amekuwa mbele yangu.
Sikiliza sasa, mwenyewe kujua ni nani? Aseme mimi nilijua habari ya huyu Yesu, wakati atakuya kama vile mwanadamu, atakuya kama vile mtumwa, lakini mimi najua habari zake kwamba kabla mimi sijakuwa yule alikuwa kaiko. Bwana asaidie sana.
Amen.
Aseme anakuja nyuma yangu mie saa hii, tu mimi ndio nazaliwa mbele yake, lakini kabla yangu mie kuwepo alikuwa.
Ndio.
Kabla mimi sijazaliwa mie au kabla sijatoka, kwa sababu Biblia inatuambia kama nani Yohana naye ni mtume mwenyewe alitoka wapi? Mbinguni. Na lengo lake kuja duniani ni tu akuye mwenyewe. Ndio tu objective iliyotaka Yohana kudunia. Akuye tu atengeneze tu njia yenyewe Yesu atapitia na basi. Na wakati alimaliza, ukisikia hadithi ya ule jamaa, yeye alikufa kwa unajua nini? Halo? Unajua Yohana alikufa kwa nini? Aliambia tu ndugu yake hivi, haifai baba wewe ndugu yako, sababu ndugu yako alikufa. Bado juu kila autorite yoyote kiburi na kwa hivi. Akasema ende tu wakati. Juu ile mwanamke ilikuwa inapenda iolewe na mfalme. Sasa wakati yule mfalme banamletea habari, ule mwanamke akasema, hey, kumbe Yohana ndio adui yangu mwenyewe hawezi penda nifanye nini? Niolewe na mfalme. Akamfanyia propaganda. Mama Mungu tuhurumie. Akamfanyia propaganda. Akasema Yohana aingie gereza. Naona mama Maria Yohana aliingia gereza hakutosheka. Akasema hivi, mpaka kama sijaona kichwa ya Yohana kusahani siwezi ridhika. Sasa mfalme anafanya karamu yake. Sasa anafanya karamu ya siku yake ya kuzaliwa, hivi ya kuzaliwa na Mungu tuhurumie kwa msiri. Wakati ule mfalme anasimama, anza kusema hivi, mwenye atacheza mbele yangu. Mnasikia hatari ya michezo? Mwenye atacheza mbele yangu mpaka niriziki, chochote ataniomba niko tayari nimpatie, hata ikiwezekana nusu ya ufalme wangu nitampa. Unisikilize hapo kwa makini. Huyu mwanamke, huyu dada, binti nani? Binti Herodia. Mbarikiwe sana. Binti Herodia wakamwambia ile dada ilikuwa hidasa ya mzuri sana, ilikuwa ichezaji na imbaji ya kweli. Hapana yeye mwanaweza kusema sijui kwa mwimbaji mesoko na ipo kwa korbo. No, kumbe tunajua kwa fiole kumbe kuna haribisha. Ule dada binti Herodia akasema mbele ya mfalme. Sasa tu anatuma sauti yake ya tenoro. Mfalme akafungula masikio yake yote. Ushasikia mtu kufungula masikio yote? Akataka sikilize hata imwehe ile nyimbo isifanye nini? Isimponyoke. Baada ya kuimba akacheza. Sasa alicheza, mfalme akasema, nimeapa haki ya Mungu, chochote utaniomba. Na kiapo iko na hatari yake. Chochote utaniomba ikiwa ni nusu ya ufalme wangu. Usikie mtu kizi, kuna watu wengine wenye balizaliwa tu watakufaka tu na wakupotea tu. Mtu anakupromettre nusu ya ufalme na kichwa ya mwanadamu wa kawaida tu, uchague hapo himwa ya maana unaona. Akaenda kwa mama yake mzazi. Mama malo. Akaenda kwa mama yake mzazi. Akamwambia mama yake, mama, mfalme ameniahidia kitu, na kabla sijafanya maamuzi yangu binafsi, nataka unichagulie, uniambie niende niombe nini kwa mfalme. Alo mama, tuwashaurie watoto wetu katika njia iliyonyoka, njia ya Bwana. Kuna wengine mama mtanihurumia, mnakuwa kama shauri mabaya kwa watoto yenu. Hawezi chukia tu bibi yako toka makali ka nyumba kaya ule mwanaume anapotea. Jiulize za dada, wakati ulikuwa hapo unakuteseka. Juma kwa kuambia kama ukirudia kweli utapata amani. Upumbavu na ujinga.
Ule mama akamwambia sema, binti yangu, kipenzi changu, kuna kitu kimoja tu, tunakuwa na adui huyu mmoja tu, adui huyu. Na ule baba, wakati mimi nasikiaka angali naishi, nasikiaka kinyongo na kinya kwa roho yangu kabla hajatoka kwa dunia, binti yangu siyapata amani ya moyo.
Amen.
Ehe, niambie mama, binti yangu, wende uambie mfalme hivi akupatie kichwa ya Yohana kusahani uniletee hapa. Sasa uniambie ule mama atakitia msombe kikule,
Ndiyo.
atakifanya nini kile kichwa juu akilombe? Roho yake, kwa sababu roho ya shetani na roho ya Kaini mpaka leo ingana tembea mwa vichwa vya watu na mawazo ya wanadamu.
Ndio.
Ule mama akasema, wende uniletee, tusilombe miwili, kimoja tu, hapana nusu ya ufalme, sitaki ufalme. Mimi napenda uniletee kichwa ya Yohana Mbatizaji. Kwa nini? Kusahani. Sasa Yohana kwenye prison alishajua basi hapa kuna vitu viwili, kuishi wala ku juu mwenye atakufa kweli, kwa wengine wanapataka sisi msasa, mimi nataka naye. Akatoa wanafunzi wake, wende mwambie Yesu hivi, muulize tu swali moja. Ni wewe ule mtu. Yohana alipata mashaka, Mungu ndugu, kifo kinasemeshaka mtu bihagese. Wende niulizie Yesu kama ni yeye yule mwenyewe nilisemaga atakuya, wala kuna mwingine utamtazamia kuya. Mungu atuhurumie sana. Lakini ukisikia jibu Yesu alipanaye kwa Yohana, inaweza kuvunja moyo kama kwa serviteur de Dieu. Inaweza kuvunja moyo, nasema kweli huyu Yesu hana shukrani. Kama explique mimi mwenyewe nikubatiza, mimi mwenyewe nilikupokea, mimi nilikuandalia kanji, unasema hii maneno iko sahihi. Unajua Yesu alipata jibu gani? Mwende mwambie Yohana hivi. Mungu atuhurumie. Mwende mwambie Yohana hivi. Vipofu wanaona, viwete wanatembea, viziwi wanasikia. Heri mtu yule asiyekuwa na shaka nami.
Hey.
Njoo jibu Yesu alitumainia mwenzake huko mateso ya prison. Iko napata iboko mule, fimbo mule. Mimi nikamwambia wende mwambie heri mtu asiyekuwa na shaka nami. Yesu ashaanza kifo ya Yohana kichwa kwa sahani na kuya. Yohana atafanya basi. Ndio vile Yesu anatuma tukwambie hivi, ujipe mo. Basi Yohana atajua basi, maana ule vile niacha tu niende. Inaenda tu. Mfalme anajua alikuwa alishalapa. Hakuna gisi. Kichwa cha Yohana kikafanya nini? Kikakuya kwa sahani. Wakapatia binti Herodia kwa sababu alicheza akafurahisha nani? Mfalme.
Amen.
Kichwa ile bebe ya mamako. Mungu atuhurumie sana.
Amen.
Lakini lengo ya Yesu sio mbaya kwa Yohana. Yesu alijua kazi ya Yohana imefanya nini? Ile basi. Haingebidi Yohana atoke tena mpilizo wala sikufe tu, kazi yake shafanya nini? Ilisha. Mimi ni sauti iliyo nyikani, tengeneza njia ya Bwana. Na Bwana kisha pita vita hii. Mimi nakuuliza tu swali, wakati yenye punda kisha kufikisha Yesu kwa destination yake, alikuwa na kazi tena? Wakati yenyewe alitandika mitende, Yesu anapita ndani. Wakati ya kurudia Yesu ana besoin. Maana kwanza Yesu yuko na plan yake na misho yake kwa kanisa, inatosha. Tukishatambuka opportunity na opportunity zinaishia tu pale. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Sasa niko na kufundisha kwamba Yesu Kristo yeye tu ndio mwenye alikuya amejaa neema na nini na kweli, na lengo lake ni kwamba atupatie shie kanisa bibi harusi wake ukombozi wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Msemaji, endelea pale twende.
Inaendelea kusema hivi, kwa maana alikuwa kabla yangu.
Ubarikiwe. Yeye Yohana anasema kwamba huyu Yesu alikuwa kabla yangu. Twende now,
Inaendelea kusema hivi, kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea neema juu ya neema.
twende. Shangilia jina la Yesu Kristo, shangilia jina la Yesu Kristo.
Amen.
Aseme katika utimilifu wa Bwana Yesu Kristo sisi sote tukapokea neema juu ya nini?
Amen.
Neema juu ya nini?
Ya neema.
Bwana Yesu asifiwe sana. Maanake sie kanisa leo hii tuko tunapewa neema juu ya nini?
Maana tuko tunazidishiwa neema kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo ilimwagika juu ya kanisa. Bwana Yesu asaidie sana. Kanisa leo hii tuko tunajaliwa neema inaongezeka juu ya neema kwa sababu tuko ndani ya nani? Ndani ya Yesu Kristo mwenye kujaa nini? Neema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nipe kitabu cha Matendo ya Mitume 15:11.
Hapa tuna neno mwalimu.
Twende.
Kwa kuwa Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa,
Torati ilikuja kwa mkono wa Musa.
bali neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Kristo Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen kabisa.
Neema na kweli zilikuja kwa mwanaume Bwana Yesu Kristo pekee yake.
Yake.
Na basi. Nipe Matendo ya Mitume 15:11 haraka.
Kitabu Matendo ya Mitume 15:13 11 yake anashuhudia kusema hivi: bali tuamini kwamba tutaokoka kwa neema ya Bwana Yesu vile vile kama wao.
Na 11 yake inasemaje? Nipe neno. Ehe, tunaamini kwamba tutaokoka kwa neema ya Bwana Yesu Kristo vile vile kama wao.
Wao.
Manake sisi kanisa tunaamini ya kwamba tutaokoka kwa neema ya nani? Ya Bwana Yesu Kristo. Maana sisi tunaamini ya kwamba kupitia neema ya Yesu Kristo mpaka uzima wa milele tunatazamia na tunaielekea. Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Mtu atasema kama mimi nitaingia mbinguni kwa sababu niko Mkristo. Kuna vingine neema itatupatia. Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Sasa kitu cha kwanza, yani mvitu sawa yenyewe neema itatupatia, kitu cha kwanza neema ilitufanya kuwa watoto wa Mungu. Shangilia jina la Yesu Kristo. Neema imetufanya sisi leo tunaitwa watoto wa Mungu. Nipe kitabu msomaji.
Ndio mwalimu.
Yohana sura yake ya kwanza mstari wa 12 nasemaje?
Kitabu ni cha Yohana 1:12 inashuhudia kusema hivi: bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Wa Injili. Nipe neno. Ubarikiwe. Makofi na vigelegele kwa Yesu Kristo.
Amen kabisa. Amen.
Aseme wote wenyewe walipokea mwanaume jina lake Neema, aliwapa uwezo wakaitwa watoto wa nani?
Wa Yesu wa Mungu.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Bila neema kujitokeza kwetu hatungeitwa watoto wa Mungu. Bila neema kukuja kututafuta hatungekuwa kama watoto wa Mungu. Nipe kitabu cha Waefeso sura yake ya 2 mstari wake wa 11 nasemaje?
Kitabu ni cha Waefeso 2:11 inasema hivi: kwa ajili hayo kumbukeni ya kwamba zamani ninyi
Ubarikiwe. Sikiliza, tukumbuke ya kwamba sisi zamani
inaendelea kusema hivi: mlio watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili,
twende tulikuwa watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili.
mnaoitwa wasiotahiriwa na wale wanaoitwa waliotahiriwa, yaani tohara ya mwili, tohara ya mwilini iliyofanyika kwa mikono, kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo.
Shuka twende twende. Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Aseme sisi zamani tulikuwa hatuna Kristo ndani yetu.
Mmefarakana na jamaa ya Israeli,
Tulikuwa tumefarakana jamaa ya Israeli.
wengi wasio wamekaa samani, wengi wasio wa maagano ya ahadi ile,
Aseme tulikuwa hatuna hata agano ya ahadi yoyote ile.
mlikuwa hamna tumaini,
Tulikuwa hatuna hata espoir mfalme wa Yesu Kristo.
hamna Kristo duniani.
Tulikuwa hatuna Kristo duniani.
Lakini sasa, amen, amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Lakini sasa,
Lakini sasa katika Kristo Yesu, ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza, mmekuwa karibu kwa damu yake Yesu Kristo.
katika Kristo Yesu. Makofi na vigelegele kwa Yesu.
Amen, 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 amen,
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Aseme sisi zamani tulikuwa hatuna Mungu. Tulikuwa hatuna hata wazo ya Mungu. Tulikuwa hatuna hata tumaini ya Mungu. Tulikuwa hatuko hata mwakili ya Mungu. Tulikuwa hatuna haiko hata mawazo na hata mafikirio ya Mungu. Lakini baadaye, baada ya Israeli kukataa neema, baada ya Israeli kukataa wokovu, shia hii neema ikakuja sasa kututafuta, ikakuja sasa kutuwinda, ikakuja sasa kutujogelea. Ndio maana baadaye tukaonekana kuwa watoto wa Mungu pamoja na Yesu Kristo kwa njia ya neema.
amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tulikuwa hatuna mawazo ya Mungu, Wakati Mungu alikuwa anawaza taifa lake, hakuna mmoja wa mataifa yeye alikuwa anafikiria. Lakini neema ya Mungu ikasema ninatafuta hawa watu. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Mbinguni hatu maki kwanza muhistoria ya watoto ya Mungu. Ukipenda usome tusome kitabu cha Ufunuo 7, unasikia kwamba mwakili ya Mungu kulikuwa tu kabila 12 yenyewe ilikuwa predestined mfalme wa mbinguni. Kwanza usaidie sana. Kabila ngapi? 12 tu. Shia wengine nino. Lakini kwa sababu ya neema, Yohana mkisema cha Patmos ikafunuliwa ya kwamba nikaona sasa, wakati neema ilikuwa ishashukia watu, nikaona watu wa kila kabila, kila lugha, kila jamaa na kila taifa wamekusanyika mbele ya kiti cha nini?
Cha enzi.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Neema yetu sio inaonekana jana kuwa tena na nguvu kushinda neema ya Israeli. Kwa sababu ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 15 mstari wa 31, utasikia kwamba Yesu anapana mfano ya kwamba mfalme wakati atakuja katika ufalme wake katika utukufu wake, anasimama, mataifa yote watakusanyika mbele zake. Mataifa yote haitakuwa Israeli, tungali kwanza shie ba mataifa. Ndio mataifa sasa Mungu anachagua kwanza kanisa, bibi harusi anachagua mkono wa kuume, lakini wale wengine majambazi wa kiroho anawachagua mkono wa nini? Wa kushoto. Ndio anawaambia ninyi wenye mkono wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urisini ufalme uliowekewa tayari, mwingie katika raha yenu ya milele, kwa sababu kabla misingi haijaumbwa Mungu aliwafikiria mawazo yake. Bwana asaidie sana.
Amen.
Kabla misingi ya dunia haijawekwa, Mungu alikuwa na mpango na nyie, lakini nyie wenye mkono wa kushoto mtanisamehe, hamutaingia kwa sababu hamkukuwa mu mawazo ya Mungu na mwakili ya Mungu. Mimi Mungu wakati niliposikia njala hamkunipatia chakula, mimi awali walinipa.
Walinipa,
Wakati mimi Mungu niliposikia nilikuwa kwa mgeni, nyinyi hamkunikaribisha, lakini hao wakafanya nini?
walinikaribisha.
Wakanikaribisha. Unasikia kama kumbe neema iko na bagua. Kwanza saidie sana.
Amen.
Neema iko na separe mbuzi na kondoo. Neema iko na separe wasiomcha Mungu na wanaomcha nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana kama uko mteule wa Mungu lazima ushangilie jina la Yesu Kristo na kumpenda sana, sababu Yesu anakupenda zaidi.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu yuko na mpango na wewe kwa maisha yako.
Merci sana.
Bwana Yesu asaidie sana.
Asante mwalimu.
Ndio Biblia inaniambia kwamba wakati Mungu alitaka kutupatia kitu cha kwanza alitupatia, akasema kwa sababu hamkuweka watoto wangu na mkoa mawazo yangu, ya kwanza mimi nawapatia neema na wafanya kwa watoto wangu.
Ndiyo.
Ambia mwenzako tuko wa adoptive kwa Mungu.
Kwa watoto wake Yesu.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Tuko wa adoptive, tulikuwa hatuna wazazi, tulikuwa hatuna mpango, tulikuwa hakuna mwenye tusikiliaga huruma.
Ndiyo.
Mimi napenda Bwana Yesu Kristo sana. Wakati anafunua anasema hivi. Baba pale akatufundisha somo akatuambia juu ya neema ya mataifa. Mungu tusaidie tujifunza kama na wewe pale. Wakati mwanamke mjane anakia kwa Yesu anamwambia Bwana Yesu Kristo, unisaidie kitu kimoja, mimi nakuomba, mtoto wangu iko karibu kufa, nasha kufa. Ukitaka mtoto wangu anaweza kuwa mzima.
Amen.
Yesu alimupa jibu ya kumvunja moyo. Mungu atuhurumie sana. Yesu alimupa jibu ingekuja walipatia kauke kusaidia kama hii kanisa.
Oh.
Si mimi nilikuwa nakwambia.
Kweli kabisa.
Akamwambia hivi, wewe mwanamke mpumbavu wewe. Wewe mwanamke wewe, haifai na haistahili chakula cha watoto ukitupia mbwa.
So.
Mungu atuhurumie sana. Wewe uko na kuvunjika moyo tujutu akakia kuangalia uko mgonjwa.
Kweli kabisa.
Wewe uko unavunjika tu moyo kwa sababu hawakukusaidia mkanisa. Sasa mimi nakuwa mwalimu sasa mimi nasingiza vitu hawanisaidia. Wakusaidia na Bwana asipokusaidia, nani atakusaidia?
Oh.
Kwani kuwa wengine watakosa ufalme wa mbinguni juu ya akili zao za upotofu.
Ya.
Sasa huyu mwanamke wakati alikuja kwa mwanaume Yesu, alikuja kumuomba msaada. Jibu alimpatia kikojo alipatiaka, ungesemaka na sitamuomba tena. Lakini nikutie tu moyo nikwambie, huyu mwanamke akasikiliza hii neno ya Yesu, akaiwaza akasema basi. Ndasema mwangle nyamburo kwali araluba. Make mwenye anaambiliwa gisi iko Hawezi kasikirike wala kanungunika. Ninakubali kwamba mimi naitwa nani? Mbwa. Sina tatizo na hilo. Lakini Yesu Enesta, usikilize mwanamke. Sema ya kufuata nisikie juu, nishakwambia jibu inatosha na sio kama utaniuliza na hiki. Akamwambia Bwana Yesu, mimi najua kwamba chakula cha watoto hakistahili kuliwa nao, lakini mbona sasa umbwa naye iko na haki zake? Ema, Yesu akapenda sikiliza, haki ya imbwa ni nini? Nini? Sasa mbona Bwana Yesu Kristo imbwa naye yenye ilianguka yenye watoto walishindwa kula, mbona njoo haki yenye imbwa anapaswa kula naye? Hii inamaanisha nini katika ulimwengu wa roho? Mwanamke ni kanisa la mataifa. Mwanamke ni sisi wa mataifa wenyewe tulikuwa hatuna tumaini.
Amen.
Lakini kwa sababu sisi tulikuwa na objective ya kumfuata Yesu, hatukwenda kwa Yesu tuvunjike moyo, hatukwenda kwa Yesu jua kikatale tukatale kama atamfuata tena, lakini tukamwambia Yesu, ndio tunajua sisi wa mataifa hatukustahili kuitwa kwa jina lako, hatukustahili kwa sababu hatukuwa ahadi, lakini Baba Yesu, tuko na haki ya kulokota makombo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwana Yesu, tuko na dua ya kulokota, hata kama Israeli waliangusha, sisi Bwana tunaweza kuilokota.
Amen. Amen.
Wasiwazie ule mwanaume mwenye kuna dharau, ni kusema kuna mwingine mwenye kwa mmezia mate. Usiwazie ule mwanamke mwenye tuko mwenye tuko naye, haiko kuna mwingine mwenye kumwambia simu barabara. Kumbe kuna kitu kingine kenye nimeweza ruhusu kuipoteze, lakini mwingine atakifanya nini? Atakile kipele. Kwanza saidie sana.
Amen.
Yesu wakati aliposikia imani ya huyu mwanamke akasema kweli katika Israeli mzima. Unasikia anapatoka, anageuka. Anaambia sijaona mwanamke mwenye kuwa na imani kama huu. Ah, kumbe sisi tunapata nini? Tena tunapata nini?
Imani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kanisa tumepewa nini?
Amen. Imani.
Neema.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio akasema kama mbona sijawahi kuona Mwisraeli yote mimi nazunguka kama mimi najisifiaga hivi watu, lakini siaona kama kuna msimamo sahihi. Ya. Mungu akasema hii neema kweli inastahili kuenda kwa mataifa, kwa mataifa.
Mataifa.
Usiwi gani wako na imani.
Imani.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Mejibu Yesu aliambia kwa mwanamke mwakili ya kimutu tu, ya kimawazo tu ya mwanadamu, ungesema kama huyu Yesu haiko sawa. Huyu Yesu haiko bien. Kumbe kila mwenye kuna haja, uko ndio msaada kwa fulani. Wakati uko ndio msaada kwa fulani, hata kama ingekutusi namna gani, akwambia ushanisumbua na wewe. Na kama yeye unaambia wenzake mblaki, waweze kuwa unafanya mzara unacheka. Kama hata maskini, hakuna shida. Mebortuni saa unisaidie. Sina probleme na jino utanipanga. Tu niko na bezwe. Niite tu kama ni maskini poa, niite kama ni maibobo sawa, lakini bora nifikie lengo yangu yenyewe nilileta hapa. Huyo mwanamke anamwambia Yesu, sawa kama mimi sistahili kukula kwa chakula ya watoto, lakini mbona imbwa naye vinyi vilianguka chini, imbwa anapaswa vilogota na hana hati. Yesu akasema kweli, uende sasa mtoto wako amefanya nini? Amepona kwa sababu umefanya nini? Umesimamisha imani. Bwana sasa saidie sana. Hii ndio neema Yesu wa mataifa tulifanya nini? Tulipewa. Hatukustahili kutoa watoto, lakini neema ikatufanya kuwa watoto wa nani? Wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Yohana ile ile 11:51 yake mpaka 12.
Kitabu ni cha Yohana 11:51.
11:51. Nipe neno.
Kitabu cha Yohana 11:51 yake inashuhudia kusema utakatifu mwema.
Ubarikiwe.
Neno hilo,
Hey, sikiliza mwambie.
neno hilo yeye hakulisema kwa nafsi yake,
Twende. Yeye hakulisema kwa nafsi yake.
bali kwa kuwa alikuwa kuhani mkuu mwaka ule.
Hey, sikiliza. Hapa ni habari za utabirio wa Yesu Kristo na kifo chake. Wakati kuhani anasimama akasema hivi, asema ndugu, imeandikwa ya kwamba kuna mtu ambaye atalifilia taifa zima. Bakala kujua kama maana Masihi akikufa. Ndio maana nikupatia ingine fungo. Hiyo ulikuwa haujui. Kwa nini Yesu hakubali kufia Yerusalemu? Kwa nini Yesu alisema hivi ya kwamba haifai kuhani afie wapi? Ndani, lakini Atoke mpaka hii.
Makali
Ndio maana Petro kwa kwamba hivyo sema tutoke sasa nje twende tuishi shutuma zake, kwa sababu Masia watu ili kondoo watu ametoka nje na sisi tunatangaza shutuma zake kule wapi? Kule nje. Kristo Yesu alikataa kufia Mwisraeli. Juu ya nini? Kondoo wa Israeli alitoka ndio kutosha dhambi ya nini? Ya Israeli. Lakini kwa sababu neema tufikie sio mataifa, ikabidi Yesu atoke nje ya lango.
yala
Tuishi mataifa na sisi tupate nini?
tupate neema.
Tupate neema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Twende msomaji wangu, shuka.
Inaendelea kusema hivi, bali alitabiri ya kwamba
Twende. Alitabiri ya kwamba
Yesu atakufa kwa ajili ya taifa hilo,
aseme Yesu atakufa kwa ajili ya taifa la Israeli,
wala si kwa ajili ya taifa hilo tu, lakini pamoja na hayo awakusanya watoto wa Mungu waliotawanyika ili wawe
lakini sio kwa sababu ya Israeli tu, pamoja na hao shangilia jina la Yesu Kristo. Haleluya. Aseme watu yetu tulikuwa tumetawanyika mbali, neema ya Mungu akatukusanyisha tena, ikatufanya tuwe kitu hiki Juu ya nini Yesu alivunja kibambazi ya katikati?
kimoja.
Juu ya nini Yesu alisema kwamba mimi navunja hii pazia hapa, sitaki tena? Kwa sababu nje ya pazia ni mataifa, ndani ya pazia ni Israeli.
Ni Israeli
Sasa juu Yesu asepare, atoshe ile separation ilikuwa katikati. Tumesema mpaka leo hii wako shimanga aseme nyie mtatuambia ni nyie mwenyewe hamuna Mungu na hamuna tumaini ya Mungu.
ya Mungu.
Na kumbe Mungu naye mawazo yake anajua kama sipendi hawa watu waonekane ndio wenyewe watajisifia sana. Mimi napatia neema watu yote. Bwana Yesu asaidie sana. Ndio maana leo tunaitwa sisi wa Kristo na vivasite vyote. Tunaitwa wa Kristo na tunatembea na mpira. Hakuna anaweza kushitaki juu tunaitwa wa Kristo. Hakuna zote mwambie baba, hii yenyewe niko najiita kwa sababu nilipewa neema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maliza msomaji.
Inaendelea kusema hivi, basi tangu siku ile walifanya shauri la kumuua.
Now. Hey! Ruka pale msomaji, Warumi 8:16. Twende haraka.
Kitabu ni cha Warumi.
8:16.
Tunasoma katika kitabu cha Warumi
8:16 nasemaje?
8:16 yake inaleta maneno kusema, nasema hivi, Roho
Ubarikiwe. Now, sikiliza, Roho mwenyewe ndio temwe
mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu
anashuhudia pamoja na roho zetu.
ya kuwa sisi tu watoto wa Kristo Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen, amen.
Aseme ya kwamba sisi tuko watoto wa Mungu. Neema ya Yesu Kristo ilisema, Roho Mtakatifu akasimama akakuwa temwe, akasema mimi nakonfirme kahaba, maana kwa watoto ya nani? Ya Mungu. Kwa sababu ya nini? Ya neema. Maliza.
Na kama tu watoto,
Na kama sisi tuko watoto kwa saa hii tuko tuongea.
basi tu warithi.
Makofi na vigelegele kwa Yesu.
Amen, amen kabisa.
Haleluya.
Amen.
Kumbe nikijiita mrithi wa ufalme wa Yesu Kristo sijakosea, nina haki. Roho Mtakatifu anatemwanya pale.
Amen.
Roho Mtakatifu anasema mimi ni héritier du royaume de Jésus-Christ Dieu tout-puissant. Bwana Yesu asaidie sana. Maana eklesi ya Yesu Kristo, yani kanisa la Yesu Kristo, tumepewa jina la kuitwa watoto wa Mungu, yani ma héritier. Usikuwa unasema sema tunashitaka ba héritier, lakini mimi niko héritier juu niko mtoto wa Mungu, wa Mungu. Maliza msemaji.
Na si warithi wa dunia tu, bali na warithi wa Mungu warizie pamoja na Kristo Yesu.
Makofi na vigelegele kwa Yesu.
Amen kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aseme hatutakuwa warithi wa hapa kudunia tu, lakini mpaka uzima wa milele, kwa sababu tunarithi pamoja na nani? Na Bwana Yesu Kristo.
Na Yesu Kristo.
Shuka, maliza.
Na tukiteswa pamoja naye.
Hey! Tukisikiliza sasa, uniambie nani kati yetu alikuwa wakati siku anapata matraki? Wakati siku na nyamulenga lolo mwichi wa msalaba lwake kwa lolo kwa mwangusha angusha, nani alikuwa? Biblia inaniambia kwa ulimwengu wa roho aseme tuliteswa pamoja na nani? Bandugu. Mungu asaidie sana.
Amen.
Tuliteswa pamoja naye, twende.
Tuliteswa pamoja naye ili tupate utukufu pamoja naye.
Haleluya!
Amen kabisa.
Haleluya!
Amen.
Tuliteswa pamoja na yeye ili tupate utukufu pamoja na Yesu Kristo.
Amen.
Maliza.
Imeishia pale mwalimu.
Au barikiwe. Kamata kitabu ile ile.
Ndio.
Ukenda 8 yake 11 mwisho pale unamaliza. Twende 9:8 kitabu cha Warumi.
Kenda 9:8 yake anashuhudia kusema hivi kwa jina la Yesu Kristo,
Ubarikiwe. Hey.
yaani sisi watoto wa mwili walio watoto wa Mungu, bali watoto wa ile ahadi wanahesabiwa kuwa wazao.
Yaani sisi watoto wa mwili, Aha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja msemaji.
Ndio
Anasema hivi, sio watoto wa mwili, walio watoto wa nani? Wa Mungu.
wa Mungu,
Kumbe ulizaliwa mu nyumba ya Bamulilima. Batateku yako ukifuatilia msingi na origine yao unakutana kama walikuwa wanafanyaka vitu vyenye haiko mapenzi ya Mungu.
Ya Mungu.
Mungu anasema hivi, angekufuatia kwa hali ya mwili yako haungeitwa mtoto wa Mungu. Na kwa sababu ya ahadi ndio anatransforme asili yako na kabila yako, anakushanje, anakutosha muutumwa ya wanadamu, yaani ya familia yako, anakubeba muutumwa wa nani? Wa Yesu Kristo, kuita mtoto wa Mungu kwa sababu ya ahadi.
Ya.
Maliza,
Inaendelea kusema hivi, kwa maana neno la ahadi
twende. Kwa sababu neno la ahadi njoo hili sasa, usikie.
ni hili,
Ehe,
panapo wakati huo nitakuja
panapo wakati huu, sikiliza, Mungu anamwambia nini Sara? Anamwambia neno la ahadi njoo hili, ya kwamba panapo wakati huu mie nitakuja, mie Mungu.
na Sara atakuwa na mwana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen,
Hapa Yesu, yaani malaika iko napatia promese kwa Sara kumwambia kwamba lazima utazaa mtoto ahadi. Bwana Yesu asaidie sana.
amen,
Ingekuwa ni kwa sababu ya asili ya mwili, tungesema na Ismaili naye alipaswa kuwa mmoja wetu. Lakini nikwambie tu, hii jamaa hii ya wajirani yetu na yetu tunakuwa na conflict moja tu, moja tu. Nyinyi mlitufukuzaka mkasema hata rizi pamoja na sisi tuko watoto watu pamoja kazi. Ndio kusema wote walikuwa watoto wa baba huyu mmoja. Mevike mwasina mpromese ya Mungu, Ismaili hakuwa afa the promise. Lakini mwenye alikuwa wa promese ni nani? Ni Isaka. Yeye anamwambia fukuza mtoto aende. Fukuza yeye juu huyu wa ahadi ndio fanye nini? Atawale. Maana na shie mulimwengu wa kiroho, wakati yenye neema ilitutafuta, ndio tuliitwa na shie maafa de Dieu sur base ya grâce yenye Yesu alifanya nini? Alitupatiaka. Bwana Yesu asaidie sana. Kama kusema kama kwa sababu tulikuwa tunastahili bongo, tulikuwa na shida kufukuza, sasa tulifukuza Ismaeli kwa nyumba. Kwa sababu hatukuwa na ahadi. Neema ndio tupatie shi leo hii kuitwa watoto wa nani? Wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
amen.
Maliza.
Inaendelea kusema hivi, wala si hivyo tu, lakini Rebeka naye aliakisha kuchukua mimba kwa mume mmoja, naye ni Isaka baba yetu.
Na. Ehe. Ehe. Twende.
Kwa maana kabla hawajazaliwa wale watoto, wala hawajatenda neno jema wala baya, ili lisimame kusudi la Kristo Yesu la kuchagua.
Eh. Ehe. Ehe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen,
Aseme kabla wale watoto pia walikuwa hawajazaliwa, Mungu alikuwa amepanga plani. Bwana Yesu asaidie sana.
amen.
Alikuwa ametia lengo na shabaha yake kwa ajili ya lengo lake na kwa ajili ya ukombozi yenyewe kunatayarishia kanisa lake. Maliza.
Aendelea kusema hivi, ili lisimame kusudi la Kristo Yesu la kuchagua, si kwa sababu ya matendo, bali kwa sababu ya nia yake aitaye.
Twende. Twende. Ehe. Sio kwa sababu ya matendo yako masifa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen kabisa.
Asema lakini kwa sababu ya nia ya Mungu mwenye alikuita wewe, ndio maana leo naitwa Mama Pastor. Na tukiangalia mwasili haukujogelea hata kujamaa ya Haruni ndio alikuwa kuhani. Haukukuwa kwanza kuanzia kwa kizazi yako yote. Hakuna mwenye alijogelea hata kwa kizazi ya nani? Ya Haruni ndio alikuwa kuhani. Ni neema ya Mungu inakutana Papa Mlolioderwa ikamuita ikamwambia tu seras mon serviteur. Sasa wewe mawazo ya Mungu ulikuwa hauexiste, ulikuwa hauyakuwa. Neema ya Mungu ikasema na matalee huduma mtumishi wangu, akatafuta masifu. Akasema huyu ndio mwenye mimi naletea mtumishi wangu ndio alee huduma yake. Kweli nikwambie tu kweli. Hapa mimi naingia mwingine singa. Mama Sifa akionekana barieri ya mchungaji hawezi fanya huduma. Sio maana nikubali hapa.
Ndio.
Akisema hivi, hii huduma mimi nainyambako. Hata vingi chitalika vyae hawezi fanya huduma.
Sio kama unanielewa hapa. Akisimama tu anasema hivi, mie mama sita, mimi najitemea mulicho. Hautaendelea kumkutano. Hata vile najiua, haizitoka.
Eh.
Ah. Nielewa hapa kuna nini nilikuwa napenda kusema hapa. Kwanza usaidie sana. Na hata kama ingeenda kwa sababu ni baba. Maneno atasema haina ngiba, haina nguvu na kilo. Kwa sababu gani? Kibambazi kilisimama. Atasema nasema kumbuka style alipitia kwa machozi naanza nguvu kumkutano.
Yesu.
Na nguvu ya kuhubiri hana.
Oh, Baba.
Bwana Yesu asaidie sana. Ndio maana watumishi wa Mungu mtuombee Mungu atupatie mwisho mzuri.
Kweli.
Ni hatari. Hakuna balaa mkoshi saksi uoe vibaya wala uolewe vibaya. Unaanza jehanamu duniani.
Kweli kabisa.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Kama Mungu alikuteua kama vile mtumishi wake. Paulo alisema hivi, mimi mwenye shauri yangu ni heri kutooa, unabakia hapo vipi?
Bwana we.
Kwa sababu alijua hatari gani iko kwenye wale mama watu, viumbe vyetu Mungu alitupatia.
Dhaifu.
Mungu atusaidie sana. Mungu alijua hatari iko wapi.
Kweli.
Ndio anatuambia hivi, wandugu, kama mngenisikia shauri yangu mie kama Paulo, hapana Mungu, mie kama Paulo nimewaambia hivi, ni heri msijeoa, mjiwakilie yenu vipi?
Aliwa.
Me problem hatuwezi, hatutaweza. Mimi najua huduma yangu ngali yako maisha kwa sababu mnajua kama sina suluhisho pembeni yako. Mungu atusaidie sana. Kuna wengine watasema hata nahubiri vile labda hatujua Mungu ndiye anajua, lakini kiukweli mawazo ya Mungu kuna vingine Mungu anakusudia kama wenyewe kwa akili zetu hatuviwezi. Mungu atusaidie sana.
Amina.
Papa alienda kule kwa yeye alienda, najua niliacha mada, anashughulikia familia kule. Ingekuwa hana angesema kama kwangu kuwae, kama iko kwa nyumba, kama watoto wako wapi kila asubuhi, alo bada mnaamka sawa, tuko sawa, watoto wako bien, ndio okay.
Yo.
Amani ya huku na amani ya kule, utukufu wa Mungu unafanya nini? Inaonekana na kanisa la Mungu linajengeka.
Amen.
Ndio maana Biblia, Mtume Paulo alikuwa na maneno magumu sana. Anasema haiwezi wezekana mtu mwenye anashindwa kuongoza familia yake aongoze kanisa, ni vigumu. Halo, si watumishi hatuna bahati.
Bwana we.
Hatuna bahati. Bandugu, uko mwenyewe angekuuliza wewe kwa via tukufanya mtumishi wa Mungu, kama nakuuliza wewe wenye utaki, kwa hiyo unasema hivi Mungu pardon.
Ndio. Bado.
Pardon. Juu ya nini? Ulikuwa mtumishi wa Mungu, tena mwenyewe angekuneglije, sasa kuneglige. Ulikuwa mtumishi wa Mungu, kama mwanamke alikuwa debande mu nyumba, makuche na inuka, anakuwa hivi.
Yo Baba.
Utajiuliza, Mungu wangu wewe, ndakuwa mgeni wana.
Ni Baba.
Mungu atusaidie sana.
Baba.
Mungu akupatie neema na kibali.
Kweli.
Ndio nikwambia kama mama yetu Mungu akwenda basaidia, awapatie neema. Mungu anawapenda sana mama, nikwambie tu kweli.
Sana.
Mungu anawapendaka sana.
Sana.
Menyi ndio mnaweza ka deceptionner Mungu, Mungu hajawahi kuwa deceptionner.
Bwana we.
Mungu aliumbaka mwanamke kama vile msaidizi wa mwanaume mu mawazo ya Mungu. Lakini haikutosha. Viziti ya kwanza yenye mwanamke alipata wa kwanza Ibrahimu, hapana, wakati yenye Adamu aliumbwa alikuwa anafanya conversation na Mungu, conference na Mungu. Wakati kila asubuhi Mungu anakuya, hey Ibrahim, hey, bwana Adamu, unalamkaje? Sema nalamuka vizuri baba. Asante, uko salama? Ndio. Viumbe vyako pale? Ndio baba, kila kitu ni sawa. Okay. Na mimi narudia tena, nakia tena mchana tunaongea. Mchana tena nakuya. Oh, habari yako? Mzuri mzuri. Kila kitu ni sawa? Ndio baba. Okay. Jioni tena nakuya. Oh, habari yako? Sawa sawa. Kila kitu. Sasa wakati alimuletea mwanamke,
Yesu.
mwanamke anakuja kiumbe dhaifu. Mungu atuhurumie. Mwanamke anaumbiwa siku yake ya kwanza. Sasa Mungu anakuja jioni tu, aanza sasa mawasiliano, maongeleshi sasa mafanyisha kikao na mashauri. Anakutana wa kwanza mwenyewe alimtangulia Ibilisi. Sasa nyinyi wenyewe mnatudanganya na Ufunuo 12. Mniambie sasa hapa.
Vita vilikuwa vishafanyika mbinguni. Haiko ndio somo yangu, mimi napenda nifute ile kidogo kisha niendelee. Nyewe wenyewe mnataka kama shetani alikuwa mbinguni. Eh? Alikuwa kama mbinguni. Sasa hapa bustani ya Edeni vita vilikuwa vishafanyika mbinguni. Tuambie mwenzako ni jambo ya unabii. Turuke kwanza pale. Kwanza usaidie sana.
Tuombe.
Tunaendelea tunasema hivi. Wakati yenyewe sasa Yesu Mungu mkuu anakuja kutembelea watoto wake mbustani ya Edeni, anakutana mtangulizi Ibilisi amekwisha kufanya nini? Amekwisha kutangulia na ameshapotoa watoto wa Mungu.
Ya adui we.
Sasa wakati Adamu anasikia sauti ya Mungu na mindindiri mu Francais, unajua mindindiri, vishindo vinakuya, akakimbia akaenda jificha.
Ya
Haikuwa kawaida yake, lakini ilitokea kwa sababu ya nani?
yo. Ya.
Mwanamke. Wakati anasikia tu vishindo vya Yesu vinakuya mtembelea, akasema ndaweza ona vyae mimi sivaa. Kumbe mulimwengu wa roho, wakati na ni kweli uniamini yenyewe mimi nataka kuambia, wakati Mungu mtu anatembea mu mapenzi ya Mungu, unasikia sasa uko naomba kulile yako iko napanda kiwango, iko nachokea. Na ukifanya dhambi, kila mtu yepe, hata kama kuna mwenye alikuona, dhamiri zako zitakuwa ziko zinakuambia bongo hii hakuna vile utaomba hapa. Hii maombi haiende mahali. Maana hapo shetani hauvale tena, kwa sababu utukufu wa Mungu imefanya nini? Imekutoka. Adamu anasikia sauti ya Mungu akaanza kusema kama hapa siwezi ona kwa baba, sistahili kumwangalia kwa sababu mimi ni mtupu, sivai.
Kweli kabisa.
Utukufu wa Mungu imefanya nini? Imemtoka.
Baba we.
Kumbe bustani ya Edeni ndio mapenzi ya nini? Ya Mungu. Wakati unatoka mapenzi ya Mungu, unakuwa tisha mapenzi ya akili yako, unaweza kutembea tamaa za mwili. Ndio Biblia iko inatuambia kitabu cha Wagalatia sura 5 mstari 16. Matendo ya mwili ni dhahiri: uasherati, uchoyo, wivu, hasira na kadhalika, vile vyote. Ukishagoma ile matendo ya vile, hata ungeomba namna gani, shetani akikuya saa hii, uko mwingine tukiomba, shetani angali kusame tena wewe ukisikia tu kwa jina la Yesu, anarudia tena ingine sekati mete. Kwa jina loko nyingine zote zaomba kama ukote volonté de Dieu. Kwa jina la Yesu anaweza kujogelea. Kwa jina la Yesu anaweza karibia. Kwa jina la Yesu anaweza kujogelea. Wagonjwa wanaweza kukimbia sasa, na yeye hakukuwa na mpango kwa nini ya Bwana Yesu asaidie sana.
Amena.
Wewe unaweza kukimbia sasa. Mungu anakuja kwa Adamu, anakemwambia Adamu habari ya kushinda. Akamwambia baba, usikuye, usikuye. Mimi siva
Pale.
au vale ai na wewe kama hauva.
Pale.
Sasa kuliko naye atubu, amwambie Mungu unisamehe, nimefanya vile nikatazaka. Akamwambia baba, mwanamke uliyenipa amenidanganya.
Sababu.
Mwanamke vilikuwa ya sababu haiko mimi pekee na shetani nyoka.
Sababu.
Jua linianza. Sasa nani atubu, nani ageukie Mungu tena? Na jambo Mungu akasema basi, kwa sababu nisikia sauti ya nyoka, mie Mungu mnanifukuza pembeni yenu.
Yo.
Mimi nakuwa kwa distance. Viziti ya Mungu ya kila siku ikaishi. Salutation ya kila magharibi ikaishi. Wanadamu akaanza kuwa haiko kila. Mungu akasema hivi, najua huyu nimfukuza tena mbali na mie, akamtosha tena bustani ya Edeni. Akamwambia toka la sasa mbali na mapenzi yangu, uende sasa ujitafutie wewe peke. Akawalaani. Najua mama mtatusamehe, mateso ndio mliletaka. Pamoja na baba meba mama ndio kiini. Nyie mko na mateso double, niwakumbushe tu kama hamjui. Mungu alisemaga mama mtazaa kwa tabu na baba atakula kwa shida. Me sasa probleme na nyie sasa mnataka na kukula kwa tabu na kuzaa kwa nini?
Watabu.
Maana mnapata mateso tu.
Double.
Wanakutana mama. Bandu kuma mwana kutanaka kwa msikilia huruma. Tumbu iko hapa na saki ya mihindi kumgongo.
Ndiyo hapa.
Sasa huku mbele mzigo, huku nyuma mzigo. Na mwaliviletaka. Ambia mwenzako ni mie. Mungu atusaidie sana. Mungu atuhurumie sana.
Sasa unaweza kutana hizi mama anaanza kuya kukichwa yake kuko makuni, kumgongo kwa mtoto naba kushindwa kuko binyali leta binye watoto wanakula munyumba, mateso yanapita kiasi.
Munyumba. Yeah.
Mungu atuhurumie sana. Wenyewe walileta vile vyote vilikuwa na kiini kyake kwenye vilianziaka. Mungu atuhurumie sana.
Amen.
Lakini yote kwa yote Mungu hakutuchoka. Nilikuwa nakwambia kama Mungu anatupendaka shiba mama, lakini mama tuko na upendo kwa Mungu. Juu ya Mungu kukupatia tena thamani, haijalishi tulimpigaka deception. Lakini tunasema basi na ndani yako tena nimezaliwa. Usikie thamani yapata gani? Meba mama, shukurani yenu ya kwanza. Bandugu, hakuna mtu mwenye anajichukiaga na kujidharau wa kwanza sana mwanamke. Halo.
Halo.
Mwanamke ni wa kwanza mwenye hariziki na maisha yake.
Mwana we.
Niulize kwa nini? Mwanamke ni wa kwanza mwenye anapingana sana na Mungu sana. Anaambia Mungu hivi, Mungu, haone gisi weye wakati ulikuwa unaniumba ulisema kama natubolaka na masikio nayo ngwani itobone kwa ishe correction anatobola ungepusha chini hivi hivi na mnaanza kuuza visicho vya mshingo viko za vile mangozi zimetoka kwa tembezeka zamani, unatia backup kiboro kuna kelele kuwe kelele kuwe kuna bia Mungu hivi yote nyumba haikutoshi.
Mwana we.
Mwanamke kuko maina nyingi za kusukiwa mnajua, aina nyingi za kujipodoa mnajua. Ushaona pamoja anapitia maruji wese kukingi.
Ah ah.
Mbona baba wanakuwa maiwai sana, wanasukaji nywele sawa, wanatobona masikio sawa, lakini ushaona mwenye anatia ruji wese.
Ah ah.
Tilo isipokuwa tu wapumbavu wengine wenyewe washatakuwa sex, Mungu anihurumie. Na
Tafutia mwanangu.
Watu, Mungu atuhurumie sana. Mwanamke ni wa kwanza mwenyewe anasema hivi, hivi wanaume wenyewe wanapata wanasikia. Mbona mimi nijaribu nione anaibutula.
Nione.
Mwanaume mwenyewe kama mwenda wazimu, ushaona mwenyewe vala jipe.
Ah ah.
Mwenyewe iko tu mwenda wazimu, kichwa itumike sawa. Naenda jipe barabara kwa na nyie sapa yenu ya kwanza mshakuwa na kwa hiyo wakati.
Pata.
Make ule mwanamke sikuwa anajua ni jinika sana kuvala kasape yake yote. Alivala pantano. Sasa barabara yeudi. Yeudi. Yeudi Mungu anasema, Mungu tuhurumie. Make mwanamke ni wa kwanza mpinzani wa ndani. Haijalishi namna gani Mungu alikukonsidere. Haijalishi kizi Mungu alikupatia thamani ya nguvu sana mpaka kazaliwa ndani yako. Na wewe tu wa kwanza kuliko kuonekana tu hauna hata chembe ya kutubu.
Kweli unamzala.
Mungu atusaidie sana. Mwanamke ni wa kwanza mwenyewe anakuambia bandugu, mpaka kumkono kunahitaji mapambo. Anapenda vale ushanga mikono, avale kiuno, avale sijui ya nini. Sasa vile vyote mlivitoshaka wapi? Mama mmoja akakaka kwangu siku moja akarejea akaniambia hivi. Ase kaka, unaona shirika mimi navala. Sipendi vile mwenye sasa magharibi kama naivala juu. Hii ni ya gharama mingi sana. Nikaluona. Nikaraka katika mwana mpumbavu. Hizi franga zote kama ni franga sijui unajua. Kuliko uzitwale uende uze chakula uchoko bakule munyumba. Unatembea tu barabara. Hasa kwa kwenda mfetu sio na ibara. Eske wanamke mkosa.
Mwana we.
Mungu atuhurumie sana. Uko na plante ya kila pre 3 mois unaenda changer plante. Kila 3 mois.
Amen.
Aho, après une semaine on a changé plante. Maanake mniambie na wapona hao. Hawakuwa bakiana. Baba mama kwa bakiana. Mbona wao wafanyike vile vyote vile vituko vyenu mnakuwa navyo? Dada wanaweza kufanya sama maegle. Makucha yake ukimwangalia mzuri. Kwa hiyo mimi naona kwa sasa dada, unaweza jikuna kweli. Sasa jijia ndio unasema vile kaka. Sasa hii makucha yako dada, mbona ukisalimia mtu anaweza ogopa? Makucha inageuka yafika hapa.
Ndio.
Sijui nini inafika mpaka pale. Na wengine mlikuwa mafunzo, me hii maplaka hizi zinaweza wasaidia. Unaweza bana lipamba na wewe sisi mwenyewe kwa makucha yako yote kumbe ni ya black.
Jirani.
Mungu atusaidie sana. Wakitembea tu njia. Unataka kwa makucha tu miguu, unataka utakusamehe. Bila kwa vile ni flat wala kuflat. Lakini tunajua kama kimguru chako kilikuwa mafunza.
Mungu asaidie sana.
Amina.
Menyie mwanamke hamujitoshike hata. Mnaviharisha. Haijalishi neema Mungu aliwapatia, munaitwa mpaka watoto ya Mungu, lakini bado hamuriziki. Na ukionya huyu mwanamke sasa anapenda sio walitoka na sorti na bwanake munji apige partalo na bwana ivale. Ndio wanatembea munjia sasa chivi chibone. Ush, kila mmoja yote aone kama bwana. Sasa ukimwambia ukipenda akutape na kwambia kama toka adabu, mwambie sasa napendeza. Mama anajua unakuwa na adabu. Mungu zaidi. Siku anapenda akuite saa mpoli. Akuite mpoli hata kama nakuheshimia sana. Umwambie kuishi. Ngalo unapata makolo ya. Baki pale siku unajua urafiki unafanya.
Unaishi.
Unaishi. Mungu atusaidie sana. Tunajifunza neno neema. Mungu akusaidie na kupe neema ili kwamba ujue Mungu mwenyewe alikuita, alikupatia thamani ya namna gani. Mungu alikupenda kiwango gani mpaka juu Mungu aitikia azaliwe ndani yako mama, haikuwa jambo ya black.
Kweli.
Mlikuwa bila hile. Ndio maana Biblia inasema mtaokolewa kwa uzazi wenu kama kidumu. Juu ya nini? Paulo angeweza kumwambia kama hamna neema tena kwa sababu mlizaa basi. Juu Maria, Biblia inasema kama alijaliwa nini? Uniambie sasa, kwa hii kizazi tuko leo hii tupate tena dada wa Maria, tumpate tena wapi dada sawa vile Maria? Wapi tumtoshi? Hakika kuimba tena unaweza kulabda kusaidia Maria huyu. Sana kuosha pass bei yake. Eh? Mungu wangu nasema umwe tena uende nje utafutie tena kwa mwanamke kuliko mwenye kuimba tenoro na haokoki. Halo? Si mimi yote nisikia mbambe njo kweli. Si ndio? Unakutana wewe wa dada wa nje na wewe dada wa ndani wa kusanyiko mnafanana kutabia. Uniambie kuliko nijidanganye kusema kama nilitandwala dada wa mkanisa au utanisamehe. Natoka nje nenda kuleta tu ule mwenzako kwa taichi tu sawa wewe sababu nakutana na mtazichanga jina yake. Lakini kwa hizo masiku wandugu wa kaka tujifunze kwanza karate mbele tuoa. Tujifunze kwanza vipasi. Chusana kukuia isikuwe kwanza nani karateka, wewe kama hujui kupanga ngumi, unatoka mbele.
Tuombe Yesu.
Mungu atusaidie sana. Kazi
Tuombe.
Bwana Yesu asifiwe. Sio kweli.
Tuombe Mungu.
Tujifunze na shiku kwa mataichi. Chusana kuya kipenda kupiga vya hivi tunafanya hivi. Vinakole.
Tuombe Mungu.
Wajua ukisema wana tafuta mimi natumikisha Wakristo na upasteri. Mimi kuisha ukinywa. Mungu atusaidie sana.
Tuombe Mungu.
Bandugu, hapa mwenye sasa hapa silikwambia mimi tunashinda kama hii barabara. Kwa mama anajua piga makichwa hivi. Akupiga kichwa. Unasikia unaweza ni bebe ndio kugonga. Kama huko anataka kujua bare, sio ikule kupupu. Kichwa na vimba. Nini nilikuwa nimeficha kwa mlango bongo ile mwanamke alikupa. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Bwana Yesu atuhurumie sana.
Jaribu.
Kiukweli Mungu atusaidie sana. Mungu atuhurumie sana. Vitu viko grave. Vitu ni vya nguvu sana.
Hallelujah.
Bwana Yesu atuhurumie sana. Mimi sikuchekesha, mimi nakwambia tu kitu kinasikitisha sana. Sana. Tuanze elewa kama kwenye dunia kwa inaelekea ni mbali. Yesu alikuwa ka intelligent, alionaka venye vitakuwa siku za mwisho. Ndio maana aliuliza, wakati mwana wa Adamu atakapokuja duniani, je, atakuta imani ngali duniani?
Yo.
Alijua chose grave nyingi mwa hii dunia.
Yo.
Alijua kama watu wa siku za mwisho kila mtu atakuwa komando mfaso zake. Kila mtu atakuwa taichimu zake. Hizi mafilmu unaweza angalia hizi. Hizi mafilmu hizi.
Bwana.
Aha. Ateri alipiga shiti ya aha. Ndio nasema mbona mimi nijifunze ile shiti. Wala mimi nijipange nijue niangalie kama siwezi iwezi. Nilo napiga marsha na ria kama marsha ninyi mnajua system zenu. Sasa watu wazie kumbe haikuwa na Wakristo. Na ilikuwa tu vichekesho tu vya kumenyie sasa. Je, kupenda kusema na mimi nijifunze mimi ya debate na sasa. Vinaanza kuharibisha mpaka nyumba zetu. Mwanamke leo yuko public kusoloma bwana yake pardon mwenyewe. Eh? Ulikosea tu, unajua kama nikwambie kwa ingine ufunuo yenyewe hujui. Mama ungali na samani. Kila mtu anaweza kupigia sinyale barabara juu uko na mwanako mpale.
Akikwambia toka nje, toka nje. Ile utukufu ulikuwa nayo mule inaisha. Sasa inaisha, unaweza kusema mwema, mbona bwana wazee nikitoka wewe nyumba sasa za mwezi siole. Kumbe uwazavyo si Mungu akusaidie na bariki kwa na Mungu. Amen.